Kwa Simba mimi naweza kusema kwamba hata wanaposema wanajipoza, unajua Simba sasa hivi wanachokifanya wanatengeneza timu. Katika kutengeneza kwao timu, mimi naweza kusema kwamba wamechelewa, kwa sababu tulikuwa tunawaambia hapa, hizi mechi zenu mnazocheza kuto kuonyeshwa, baadaye itakuja kwa kosti. Sasa hivi na wakosti kwa sababu gani? Wanazidi kuiona Simba na wanazidi unaona ina mapungufu tofauti na mwanzo ilivyokuwa huko Misri. Ndio la mpira kuonyeshwa. Mtu unapoonyeshwa, we mtu mmoja huwezi kuwa unaona kila kitu. Wengine wanavyokushauri, wengine wadau, wengine wanavyotazama mpira wanapata kukushauri sehemu fulani kuzibaziba matundu. Wao walivyokuwa Misri walikuwa wanajua wana umuhimu wa striker, lakini wamerudi hapa Dar es Salaam leo, kila kiongozi wa Simba ukimuuliza anakuambia tunataka tusajili striker. Sasa hizo mechi zao kwa alikuwa anashinda mtu gani?
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kujificha ficha kumewaponza Simba.
Ndicho kilichowafanya, ndio kilichowaponza hicho. Kwa hiyo sasa hivi angalia mchezo aliocheza juzi na Yanga. Unaweza ukaja ukasema hapa kuna bonge la timu, kumbe kukamia tu. Sasa jana tumeona saizi yake ambaye ndio mwenye uwezo naye mwenzie, angalia jana alivyopekeleshana na mtoto mwenzake. Kwa hiyo yani unaweza kuja kuona kuto kuonyeshwa mechi zao za mwanzo ndio kinachowapelekea hicho. Lakini sisi Yanga umeona, sisi wachezaji wetu muda wote bora. Yaani kinachofanyika kwamba leo atakufunga huyu pasi atakupa huyu. Lakini wote quality yao ukiangalia iko vile vile mzee. Jana katikati pale yuko Mudathir, unaweza ukasema kama yuko Duke Abuya, jinsi mpira ulivyo. Kwa hiyo sisi Yanga tumeshajitafuta, tumejipata. Hawa wenzetu Azam na Simba first 11 hawajapata. Alafu anakuambia umekwenda pre-season kwenye nchi za watu. Sisi unajua tumeenda Saudi kucheza mechi ujue. Hawa wameenda kuweka kambi, yani kwenda kutengeneza timu. Lakini kadiri wanavyocheza kila siku ukija vikosi vyao vinabadilika. Sasa hiyo kambi wameweka ya nini? So wanapoteza hela za bure tu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.